Karibu katika mwendelezo wa mkasa wa sitokuja kumsahau dalali aliyonipangisha nyumba moja na majini, na hii ni sehemu ya 9. Katika sehemu ya 8 tulishia pale ambapo Sam anasema nikaweza kumwaga rafiki yangu na kuelekea katika makazi yangu Mbezi kwa Msuguri, baada ya kunishinda kuendelea kubaki pale. Kumbuka tayari ushasababisha msala kule na yule mtoto. Kwa hiyo nilihofia nikibaki kwa yule rafiki yangu na yule mtoto anaishi mle mle, anaweza akanitaja kwa wazazi wake na ikawa kesi nyingine. Anasema nikaweza tu kujikaza na kurudi nyumbani. Anasema rafiki yangu alinionea huruma sana. Na baada yake nilikuwa narudi nyumbani, angalia kuwa najua kule ndio kuna matatizo zaidi hata ya huku ambako nimetoka. Matatizo yale ambao vitu ambavyo havieleweki mle ndani ambavyo vinafanyika. Lakini nikajipa moyo nikasema sasa nitakimbilia wapi? Na kule ndio kwangu na kuna vitu vyangu, hakuna namna. Ngoja tu niondoke. Anasema baada ya hapo nikaweza kumwaga rafiki yangu na kuondoka. Nikapanda mwendokasi mpaka Mbezi kwa Msuguri. Nilipofika kwenye kituo cha mwendokasi nikaweza kushuka na kutembea mdogo mdogo kuelekea nyumbani. Anasema nimefika pale nyumbani moja kwa moja nikaanza kuangalia katika ile nyumba na nikaweza kugundua taa zinawaka, kwa maana kwamba kuna watu ndani. Anasema kama kawaida nikasema sijui ndo watakuwa washarudi, sijui ndo wamerudi mihangaiko ni kwao kazini, sijui wapi, hata sielewi kwa kweli. Na baada yake anasema nikaweza kuchukua funguo yangu na kufungua mlango mkubwa ili kuingia ndani. Anasema nimeingia ndani, ndugu msikilizaji, nikaweza kusikia kelele nyingi sana za vicheko. Anasema hamu hii haikuwa kicheko kimoja, la hasha, vile vilikuwa kama vicheko vitatu ambavyo vinapokezana hivi. Msikilizaji, ushawahi kusikia kicheko ambacho kinajirudia rudia kama mwangwi? Yaani ni misili vile kicheko ambavyo watu wanajirudia rudia kucheka, yani kama ni mwangwi wa kicheko ambao unatokea pale, sauti ambazo zinajirudia rudia. Anasema aisee, nilishangazwa sana, na badala yake nikaweza kuangalia ndani, nikaona moshi kana kwamba kuna watu ambao wanajifukiza mle ndani, yaani moshi kabisa unasambaa mle ndani. Nilishangaa sana yale mazingira. Kwa roho nyepesi sana nikiishia pale nje na nikaweza kukimbia, lakini nikasema hapana, siwezi nikakimbia wakati sielewi humu ndani kuna nini, na ukizingatia mle ndani kuna vitu vyangu, kwa mfano kadi za benki ziko mle, na katika kadi nilihifadhi ile pesa yangu ambayo nilikuwa na plan ninunue kiwanja kabla kunitokea ya matatizo, kabla kuhamia hapa. Na baada yake mle ndani pia kuna vitu vyangu vya msingi ukiachana na vile vyombo vingine. Nikasema siwezi nikakimbia, nitakimbilia wapi? Anasema nikajipa moyo na nikafungua mlango wa sebleni ili nielekee chumbani. Anasema nikapita sebleni, nimefika mpaka chumbani. Ndugu msikilizaji, nilichokikuta awamu hii ni jambo la ajabu sana. Anasema nikaangalia chumbani jinsi ambavyo muonekano wake unaonekana na jinsi ambavyo niliacha. Anasema kama kawaida mwe kitandani palikuwa na makunyanzi mengi sana, yaani shuka ziko shakarabagara, watu ambao inaonekana kabisa walifanya makazi kabisa mimi nilivyoondoka. Na baada yake awamu hii chini nilivyoangalia, anasema niliweza kugundua kwenye tiles kuna mtu ambao kama amekanyaga damu na alikuwa anapita anatembea akiwa ameacha zile alama za miguu lakini zikiwa na damu. Awamu ile ya mara ya kwanza kabisa, ndugu msikilizaji, nakumbuka nilikuta mtu ambaye amekanyaga kuna asili kama tope chini, lakini awamu hii nikaweza kuona damu kabisa. Anasema yale mazingira yanatisha sana, yaani usipokuwa na moyo mkomavu unaweza ukakimbia hapo hapo. Na baada yake anasema nikaweza kuona mle ndani moshi. Baada ya hapo nikaangalia katika sehemu za meza nikagundua kama kuna kibakuli fulani ambao kimewekwa, yani siwezi nikasema, siwezi nikajua ni nini, lakini misili kama watu ambao wanakuwa wanaweka labda ubani na wanakuwa wanachoma vile. Anasema kinatoa moshi sana, ndio ule moshi ambao nilikuwa nauona tokea nje naingia kwamba unafuka mle ndani. Nilishangaa sana na nikaweza kusikia manukato aina tofauti tofauti sana. Ile hali ilinitisha ndugu msikilizaji. Nikaweza kuchukua wallet yangu ambayo ina kadi za benki na nikaweza kutoka nje haraka haraka sana. Nilipotoka nje nikampigia dalali. Ile kumbuka ilikuwa inaelekea saa 3 ya usiku kabisa. Nikampigia dalali akajibu simu, halo. Nikamwambia halo, vipi kwema? Nikamwambia sio kwema kabisa. Akaniambia vipi Sam, sio kwema kwa nini? Nikamwambia dalali, kila siku nakuambia kuhusiana na hapa nyumbani, mimi hata sielewi hao majirani zangu ambao naishi nao. Akasema sasa Sam, kumbuka mara mwisho kabisa wewe na mimi tulizungumza na ukaniambia kwamba upo kituoni, kuna kesi ambayo uko ipo, na mimi nilikuwa nakusubiri utoke kituoni tuweze kuonana ili tumalize hayo mambo ambayo yanaendelea hapo. Lakini kwa sasa nimepata dharura, nimeondoka kidogo. Kuna mtu ambaye anahitaji nyumba, nimeenda kumtafutia. Si unafahamu mimi kazi zangu, sio mtu wa kukaa hapa, lazima nihangaike huku na kule. Baada yake, kwa hiyo baada ya siku 3 nitakuwa nisharudi hapo Dar es Salaam na tutaweza kuonana. Samu anasema, yani kwa matatizo yaliyokuwepo ni kusubiri mpaka siku 3. Anasema Samu, hakuna namna, mimi huku niko kazini, wewe mwenyewe unafahamu. Na baada yake anasema mimi nikaweza kumuomba nikamwambia basi nahitaji namba ya mwenye nyumba niweze kumpigia. Haiwezekani haya mazingira mimi sielewi hata kidogo. Anasema kwa bahati mbaya Sam, namba mwenye nyumba sina nayo katika simu. Kumbuka hii kazi yangu mimi nawafanyia watu wengi sana, na sio nyumba hiyo tu, napangisha nyumba nyingi, lakini pia nadalalia nyumba nyingi na viwanja pia vingi. Kwa hiyo siwezi nikasave kila namba ya mtu ambayo ninayo, na badala yake hiyo namba mwenye hiyo nyumba Namba yake ipo katika dial kule nyumbani, nisubiri nirudi Sam, nitaweza kukupatia, usijali, kuwa na subra. Anasema msikilizaji, hata wewe ukiwa na subra kweli katika ile hali ulale mle ndani? Hapana. Baada yake nikaweza kukata simu na nikampigia rafiki yangu. Baada ya kumpigia rafiki yangu nikamwelekeza ile hali, alinionea huruma sana. Akasema, Sam, kama hutaweza kulala huko, hebu jikaze leo hii, njoo hata ukalale kwa rafiki yetu, yule rafiki yetu mwingine ambaye alikuwa ni mtu wa dini dini sana. Na baada yake nikasema bora tu niondoke hapa, na nikaweza kupanda tena gari kuondoka tena mpaka kule Mabibo kwa rafiki yangu ambako anaishi. Na nilipofika pale ilikuwa kama saa 4 hivi ya usiku, na tukaweza kuelewana na yule rafiki yangu mwingine ambao wa dini dini yule, na mara kwanza leo nishauri kwamba tufanye maombi na nini. Baada yake anasema nikaweza kumsimulia vile vyote na zile njia zote ambazo tulizifanya za kwenda kwa mganga, na tukapewa masharti yale ya kuoga maji ya marehemu, lakini baada yake kupewa tena masharti kwa mganga mwingine wa kumwingilia binti msichana ambaye hajawahi kushiriki mapenzi. Anasema alisikitika sana yule rafiki yetu, na baada yake akaniambia, Sam, nilikuambia tokea mara ya kwanza Sam, hakuna kitu ambacho Mungu anashindwa. Hebu mtumainie Mungu Sam, kaa chini muombe Mungu. Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele za Mungu. Nilikuambia sasa kwa haya matatizo na siku tayari zishaisha, unadhani umefanikiwa? Haya, mmeenda kwa waganga wawili na mjafanikiwa. Mtumainie Mungu Sam, kila kitu Mungu anaweza. Anasema yule rafiki yangu alinipa maneno ya faraja mengi sana, na baada yake akaniambia, hebu muamini Mungu, umejaribu hayo yote na hajatimia. Sasa saizi mpe chansi Mwenyezi Mungu, yeye ndio mtendaji wa mwisho kabisa. Mpe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu sana na muamini Mwenyezi Mungu sana, amini katika haya mambo yataenda kufanikiwa na utaenda kushinda. Hebu sali leo, lakini pia funga hata angalau siku mbili kwa ajili ya maombi kwa Mungu, na hakika mambo yote yatakaa vizuri. Anasema mimi basi nikaamua kesho yake inayofuata ni kufunga, lakini usiku ule akasema tutafanya maombi, na kweli baada ya pale anasema mimi Sam nikaingia kwenye maombi sijaifanyaga. Tulifanya maombi ya kina kweli kweli, na aliniombea sana yule rafiki yangu, kwa kweli alikuwa na imani. Na siku ya pili pia anasema nilikuwa nimefunga, na siku ya tatu yake ndio ilikuwa siku ya Jumatatu kuelekea katika mahakama, lakini aliniambia nifunge siku tatu. Siku ya kwanza nikafunga nikafanya maombi, na ile siku ya pili pia nikafunga. Siku ya tatu ndio ambayo ilikuwa ya tatu ilitakiwa niende mahakamani. Anasema basi akaniambia, wewe endelea tu kufunga kama kawaida, ukiwa nenda na kifungo chako, nenda ukiwa umefunga hivyo hivyo, itajulikana hapo hapo, hakika Mungu atakusimamia sana. Anasema tulifanya sana maombi kwa kweli, na ile siku kama kawaida ilikuwa ni siku asubuhi Jumatatu. Anasema sitakuja kuisahau ile siku nilivyokuja kuripoti pale, baada yake nikachukuliwa mpaka mahakamani. Anasema nimefika mpaka mahakamani, kesi ikaanza kusikilizwa. Kesi kabla ya kuanza kusikilizwa, anasema tumekaa pale, mashahidi hakuna shahidi hata mmoja aliyotokea. Sikuamini sana juu ya kile kitu ambacho kilijitokeza pale. Aisee, niliona kama movie. Shahidi wakaangalia, hamna mtu yoyote ambaye amejitokeza katika ile kesi. Akasema ngoja tusubiri siku ya pili. Anasema siku ya pili tena ilipofika, hakuna yoyote ambaye alijitokeza, shahidi yoyote. Aisee, ile kesi anasema mheshimiwa hakimu akaamua kuifutilia mbali kwa sababu hamna shahidi ambaye alijitokeza pale na hakuna ukweli na uthibitisho wowote ambao utanifanya mimi nifungwe au nile kifungo. Kwa maana hiyo, kuanzia ile siku mahakama ikaamuru kwamba niachiwe huru, sina hatia yoyote ile. Aisee, sikuamini sana, kwa uchungu zaidi nililia kweli, na tangia siku hiyo kiukweli niliweza kumtumainia sana Mungu kwa kila jambo. Nilimwamini sana yule rafiki yangu ambaye alinishauri katika njia ya Mungu na njia ambayo ilinifanya niondokane na haya matatizo yote. Aisee, baada ya pale anasema nilivyotoka ile mahakamani ile siku pale pale moja kwa moja nikafikiria kuhusu kuhama pale nyumbani. Anasema nikaweza kuondoka na nikatafuta chumba sehemu nyingine, anasema maeneo ya huku Magomeni, na nikaweza kwenda Mbezi kwa Msuguri, na baada yake tukaweza kuhamisha vitu vizuri kabisa. Awamu hii hatukutana vituko vyovyote ndani, na tukaweza tu kuhamisha vitu. Nikampigia simu dalali nikamwambia, bwana basi mpangisheni mtu mwingine. Kwa maana hiyo ikaonekana kodi yangu imeenda yani bila faida yoyote, lakini nikashukuru tu Mungu kuondokana katika haya matatizo kuliko nikibaki pale enda kuna mambo mengine ambayo yakinikuta. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikajifunza kwelikweli, ndugu msikilizaji, na tukutane katika kisa kinachofuata.